Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike video na pia kushare na wenzako. Ni msimu wa maembe, kwa hivyo tuna take advantage, tunatumia maembe ipasavyo. Hii ni resipe ya achari kavu. Kwa hivyo kama unapenda, usisahau kuangalia hii video hadi mwisho. Hapa niko na maembe, nimetumia maembe mabichi na maembe tosa. Maembe tosa ni yale yenye hayajaiva sana na si mabichi sana. Ukitaka unaweza tumia maembe tosa peke yake ama uweze kuchanganya kama mimi ama utumie tu maembe mabichi. Nimeyaosha mwanzo nikayapangusa, alafu sasa ninayashambua kama hivyo. Alafu guys, kwa wale wageni asanteni sana kwa kuja. Usisahau kushare hii channel yangu na wengine, pia kulike video zangu, maana itasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama una swali lolote niulize hapo kwa description, kwa comment section, nami nitakujibu. Baada ya kushambua kama hivyo, nitakata design ya chipsi. Si nyembamba na si nono sana kama hivyo. Nitashambua yote hadi nitakapomaliza kama hivyo. Mimi nilitumia kiasi cha maembe 8 kama sijakosea, kama si 8 basi ni 9. Kama unataka kufanya biashara basi itabidi umeongeza maembe, maana ikifikia huko mwisho resipe itakapokamilika yatarudi kuwa kidogo, lakini si kidogo vile sana. Baada hapo nimeyatandaza kwenye tray kama hivyo, unaweza tandaza kwenye sinia ama kwenye bakuli. Alafu nitanyunyizia sukari. Sukari nimeweka kama kikombe kimoja kasoro, unaweza weka kikombe kimoja. Alafu baada hapo nimeweka unga wa ubuyu na nimetumia kiasi cha kikombe kimoja, kikombe nusu, samahani. Lakini pia utaangalia kiasi cha maembe yako na uangalie kama itakuwa imekolea, unaweza ongeza ama unaweza punguza. Alafu hapo nimeweka rangi, nimetumia rangi nyekundu na yangu haikuwa inashika sana, kwa hivyo basi ilibidi nimeweka nyingi. Nimetumia masala kidogo sana na nimenyunyizia na chumvi kidogo. Hiyo part sikuonesha, lakini chumvi nilinyunyuzia. Baada hapo nitachanganya vizuri, kila kitu kichanganyikane vizuri, sukari, unga wa mabuyu na maembe yote yashike, yani yakote vizuri. Na wakati unachanganya kama hivi, ni wakati mzuri unaona basi kama rangi haijatoshea unaongeza, kama yanahitaji unga wa ubuyu pia unaongeza zaidi kama hivyo. Kama nilivyosema, rangi yangu haikushika vizuri, si ile ya kushika. Ukiwa na ile rangi ya maji basi itafaa zaidi. Baada ya kuchanganya kama hivyo, nitazitandaza vizuri. Unazitandaza vizuri, hakikishe yani hazijapandiana pandiana sana, alafu unazikausha kwa jua. Niko mahali kwenye jua kali kali kali. Basi zangu ziliweza kukauka kwa siku 2 hadi siku 3. Kama hivyo nitawaonesha. Hii ilikuwa ni siku ya pili baada ya kukausha. Usiwe na haraka nazo, hakikisha tu hazijapata maji na zinapata jua kisawasawa. Hii ni baada ya siku ya pili, na sikuwa nimependa venye zilikuwa zimekauka, yani zilikuwa hazijakauka kauka venye nilikuwa ninataka. Basi niliziregesha tena kwa jua kwa siku moja. Na hii Ni siku ya tatu. Zimekauka vizuri na ni tamu tamu, yani ziko very addictive. Hapa nyumbani sote tunazitaka. So asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope mtasaidika. Bye.